Siku ya wanawake duniani inatarajiwa kufikia kilele chake Machi 8, 2024, ambapo taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Women TAPO imeandaa maadhimisho maalum yatakayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja Machi 7 jijini Dar es Salaam, lengo likiwa kutoa elimu kwa wanawake wa masokoni juu ya masuala mbalimbali ya kimaisha, huku wanawake wote wakikaribishwa kuhudhuria maadhimisho hayo yatakayoambatana na utoaji wa huduma ya matibabu bure. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Lulu Yasini amebainisha mambo kadha wa kadha, huku akisema kuwa mgeni rasmi wa maadhimisho hayo anatarajiwa kuwa waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Ashatu Kijaji.
Siku ya mwanamke duniani ni siku ya kusherekea mafanikio ya wanawake wote duniani katika nyanja za kijamii, kiuchumi, kitamaduni na kisiasa. Humu nchini Tanzania, kila mwaka taasisi yetu imekuwa ikiadhimisha siku hii kwa kuwapongeza na kuthamini mchango wa hiki kikundi muhimu lakini kinasahaulika cha wanawake wa masokoni wa mkoa wa Dar es Salaam katika kuhakikisha usalama wa chakula, lishe bora, mapato ya jamii na ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Taasisi yetu Women TAPO ni asasi ya kijamii inayowawezesha na kuwainua wanawake wa masokoni kwa nguvu ya pamoja. Lengo la taasisi yetu ni kuwaimarisha hawa wanawake wa masokoni hali ya kiuchumi na kijamii kwa kuwapa elimu, rasilimali na fursa za kiuchumi. Asasi yetu inalenga kuleta ufanisi katika maisha ya hawa wanawake na kuhakikisha usawa wa jinsia katika masoko kwa kupitia mipango na programu mbalimbali. Malengo yetu makubwa ni pamoja na uwezeshaji wa wanawake wa masokoni kiuchumi, uinuaji wa ujuzi wa wanawake wa masokoni katika masuala ya ujasiriamali, utetezi na ufahamu wa sheria, haki, uongozi, rushwa ya ngono, usawa wa jinsia na sheria katika masuala yote ya maisha ya wanawake wa masokoni. Kwa hiyo tuliamua kuchagua wanawake wa masokoni tukiamini ya kwamba ni wanawake tuliowasahau kidogo katika nyanja hii nzima. Tunakaribisha wanawake wote, yeyote mwanamke anakaribishwa siku hii na atapata matibabu bure kabisa kutoka kwa madaktari bingwa wa MEWATA na Aga Khan.
Aisha Mahita ni mratibu kutoka Chama cha Madaktari Tanzania, ameweka bayana namna huduma ya matibabu kwa wagonjwa yatakavyotolewa katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Women TAPO kushirikiana na MEWATA pamoja na Aga Khan Hospital tutatoa service. Sasa bahati nzuri wenzetu wa Aga Khan wataleta two vans ambazo it's like a mobile clinic ambayo ina kila kitu ndani yake, ambapo baada ya kufanya registration, kwa hiyo screening zitafanyika ndani. Kwa hiyo ni magari ambayo ni mazuri ya hali ya hewa nzuri, ndani kuna AC, yani ili joto la siku hizi ambazo tunazo. Kwa hiyo ukiingia kule you don't feel like kuna joto. Kwa hiyo ni mazingira mazuri ya kila mtu kupata huduma, lakini at the same time tutakuwa na tents ya kwa kama kulingana na tunahisi kwamba tutapata wagonjwa wengi, inawezekana yale magari mawili yasitoshe, lakini tutakuwa tuna tents ambazo nazo zitawekwa katika mazingira mazuri kuhakikisha kwamba mwananchi akija kukaa pale atapata huduma. Lakini at the same time tumejipanga madaktari na watoa huduma tuwe wengi ili mtu asichukue muda mrefu. Kwa hiyo tutakapofanya setting yetu vizuri, yani mtu anaingia, anakuwa registered, anapimwa, anafanywa counseling, at the same time anaondoka. Na hiyo itatupa fursa ili na wao kwa sababu ni wajasiriamali tuwape muda wa kurudi tena kwenda kufanya shughuli zao.
Naye Belinda Nendiwe ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Mwemezi Foundation inayohusika na utoaji wa elimu ya akili ameeleza namna ambavyo taasisi yao imekuwa na msaada mkubwa katika jamii na jinsi wanawake wengi wanavyokabiliwa na tatizo hilo.
Sisi tunajihusisha na utoaji elimu kuhusu masuala ya afya ya akili pamoja na kutoa ushauri nasaha na kupatiwa matibabu Kwa watu ambao wanapata changamoto za afya ya akili. Kama wamama walivyoeleza hapo awali, changamoto za afya ya akili zinawapata wamama wengi sana, na bila wao kujifahamu kwamba wamepata hiyo tatizo ambalo paka linaweza kuashiria kupeleka kutaka hali ya kutaka kujiua. Kwa bila msaada inaweza kuwa hatari sana, mtu anaweza akakatisha uhai wake na bila kufahamu kwamba amepata changamoto ya afya ya akili. Kwa sisi ni taasisi ambayo tunatoa elimu, na siku ya tarehe 7 tutakuwepo viwanja vya Mnazi Mmoja tukiwa na madaktari bingwa wa afya ya akili kwa ajili ya kutoa msaada na counseling, ushauri nasaha wa bure. Kwa hiyo karibuni sana siku ya tarehe 7 katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Naye Maria Ismail ambaye ni muuzaji wa mboga mboga tu, akizungumza na waandishi wa habari ameeleza namna alivyotaka kujiua yeye na watoto wake kutokana na ugumu wa maisha na kwamba pona yake ni baada ya kufika kwenye taasisi ya Women Tapo.
Nilipata changamoto kubwa sana ya kimaisha. Kwa kweli nilikuwa na uamuzi wa kuchukua hatua ya kwenda kujiua. Nikachukua watoto, nikadumbukiza Msimbazi na mimi nijiue moja kwa moja kwa kupitia changamoto ya maisha. Na nashukuru sana Women Tapo imenisaidia sana. Imenitoa sehemu nyingine ikanileta mpaka hapa nilipo. Nimepata mafundisho mbalimbali, nimepata elimu ya kutosha, nimejifunza ujasiriamali, nimejifundisha ukatili wa kijinsia, nimejifundisha kuwa mjasiri. Yaani hapa nilipo nina ujasiri wa kugombea uongozi wa serikali za mitaa, kwa sababu nilipata mafundisho makubwa sana kupitia Women Tapo. Nina uwezo wa kusimama bungeni na nikatoa kero yangu na nikasikilizwa kwa mafundisho niliyoyapata Women Tapo. Nina uwezo wa kukaa na Mheshimiwa Rais Samia nikatoa kero zangu na nikasikilizwa. Kwa sababu kipindi hicho niliumwa kabisa, yani sikujua kwamba nina ugonjwa wa afya ya akili. Lakini nimekuja kujua, umekuja kujulikana ule ugonjwa baada ya kujiunga na shirika la Women Tapo.
Huyu ni Sharifa Halidi, yeye ni muuzaji wa vitumbua. Anaeleza changamoto alizokumbana nazo katika maisha na namna alivyojinasua kutokana na hali hiyo aliyokuwa nayo.
Toka nianze biashara yangu nina miaka kama miwili nyuma ya kupika vitumbua. Changamoto niliyoipata kwenye maisha, mwanangu pale alipomaliza form 4 akaniambia, mama, mimi nataka kufika chuo, maksi zangu zinaniruhusu kwenda chuo, ila mama, mimi najua kabisa mama yangu uwezo una wa kunipeleka chuo, naomba mama nikafanye kazi za ndani ili mradi nikupe sapoti ya ada ya chuo. Kwa hiyo mwanangu, yani niliumia sana baada ya kuniambia hivyo, niliumia sana. Mwanangu akafanye kazi za ndani kwa ajili ya kulipa ada ya chuo. Kwa hiyo nikamwambia sawa, akawa anafanya kazi za ndani, mimi nachoma vitumbua. Kwenye biashara yangu kwa siku faida yangu ni 8,000. 8,000 hiyo 3,000 naweka kwa ajili ya chakula nyumbani. 5,000 naweka kwa ajili ya hisa kila Jumamosi. Nigonge hisa kwa ajili ya kumpa sapoti mwanangu mwezi wa 11 ada ya chuo. Ilipofika mwezi wa 10 nikaanza kufuatilia prosesi za chuo. Kwa hiyo mwanangu aliweza kupata chuo na niliweza kupata, yeye aliweza mshahara wake wa mwisho wa mwezi, na pamoja na biashara yangu ya vitumbua niliweza kumpa sapoti. Kwa hiyo akaanza chuo mwanangu. Nashukuru sana Women Tapo, maana nilikuwa sijitambui. Ila baada ya kushikwa mkono na mwenzangu wakaniambia twende Women Tapo. Nilipofika pale ndo nikaanza yani kama kuzinduka, he, kumbe mimi nilikuwa mbali kutokana na yale mawazo mengi sana. Kwa hiyo nikajikuta na mimi Kumbe nilikuwa kwenye hali ya afya ya akili bila kujifahamu mimi mwenyewe, ila baada ya kufika pale TAPO ndio nikagundua. Kwa hiyo nashukuru sana, nilijigundua kwamba nina afya ya akili. Na nashukuru sana WOMEN TAPO kwa kutupa mafunzo, maana tunakutana kila wiki kwenye semina.